Wakulima wadogo nchini wameshauriwa kujiunga katika vyama vya ushirika ili waweze kunufaika na mikopo inayotolewa na taasisi mbalimbali za kifedha. Ushauri huo umetolewa mkoani Njombe na mkulima wa zao la parachichi Ruben Mtitu alipozungumza na mwandishi wa TBC Tatu Abdalla. Tupate taarifa.
Suala la uaminifu katika mikopo limekuwa ni changamoto kubwa inayowakabili baadhi ya watu wanaohitaji mikopo hiyo. Katika kukabiliana na hali hiyo, benki nyingi nchini zimelazimika kutoa mikopo kwa watu walio katika vikundi ili kujihakikishia marejesho. Ruben Mtitu ni mkulima wa zao la parachichi katika kijiji cha Mkiu, wilaya ya Njombe, mkoani Njombe. Ameeleza umuhimu wa kujiunga katika vyama vya ushirika katika kuboresha shughuli zake za kilimo.
Nahitaji mkopo hasa kutokana na bwawa shamba nililonalo ambalo linahitaji huduma zaidi kuliko kwa mwanzo.
Mtitu amesema Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB itawasaidia wakulima kutokana na kuwapa muda wa kusubiri hadi kuuza mazao yao wakati wa mavuno.
Inaendana na muda mrefu kufuatana na zao lako ambalo linavyochukua muda mrefu hivyo hivyo. Tofauti na benki mengine anawaambia kwamba mwisho mkopo tukikopa mwisho miaka 3 nje na hapo huwezi kukopesheka. Lakini hii benki ya kilimo wanaenda mpaka miaka 15.
Wajumbe wa Bodi ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB wamemtembelea Ruben Mtitu shambani kwake na kujionea uwekezaji alioufanya unahitaji kusaidiwa kiasi cha fedha ili uwe endelevu.
Lakini kwa sasa hivi mtu mmoja mmoja ambaye mradi wake unafika zaidi ya milioni 50.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.